Bwana, mambo ni aje? Mambo ni vipi, mtazamaji wa ISTV mitamboni, the next MVP in Tanzania, you can call me M bwana. Leo nipo na Dison mwenyewe ambaye tutapiga naye mastori bwana, tupate kujua mengi zaidi ambayo yanayojiri na yanasemekana katika kitaa chetu siku ya leo. Bwana, vipi hali?
Poa.
Endeleaje?
Mungu mwema, tunamshukuru sana.
Bwana, siku ya leo kwanza kwako imeanzaje kwanza?
Ya siku ya leo tunamshukuru Mungu, tumeamka salama na imekuwa ni siku tu njema, tumeona jua tena. Mungu anasaidia.
Bwana, unyama mwingi. Bwana, sisi tuanzie hapa katika nyimbo yetu ya watu. Kwanza tungetamani kujua kwa nini uliamua kuipa kwanza title la watu?
Ya watu ni kwa sababu ya nyimbo pia inalenga watu, kwa lazima iitwe watu. Na pia ndo title tu ambayo Mungu amenipa. But sijui kama ningepanga jina lingine gani.
Labda siri kubwa katika wimbo wetu huu wa watu, siri kubwa ni ipi ambayo watu wengi hatujui?
Ya siri kubwa katika nyimbo ya watu, cha kwanza ni kwamba nyimbo ya watu ni nyimbo ambayo ukisikiliza vizuri, kama ni mtu ambaye unapenda sana kusikiliza nyimbo na uielewe, kuna kitu itakusaidia. Lakini kama pia tukienda kwa upande mwingine, pia ni nyimbo ambayo pia kwa wasanii pia utasikia melody nzuri, vitu kama hivi.
Okay, sawa. Lakini kwako wewe ambaye ni mwandaaji, nyimbo hii ina story gani dhidi ya maisha yako unayoishi mtaani?
Ya nafikiri nyimbo kama unavyoisikia ni nyimbo ambayo inahusiana sana na ushauri. Kwa kuna makosa tu ambayo kidogo niliyaona na nikaona labda nikiwaletea watu hichi kitu kidogo kitawasaidia. Kwa nimelenga sana tu kuwashauria watu.
Labda kuna siku ambayo uliwahi kutamani kupata ushauri kutoka kwa mzee, lakini namna alivyokushauri, alikushauri kama kijana wa 2000.
Ya hiyo changamoto sana inatukuta kwa sababu wanasemaga kwamba yani ukikuwa na samba na mwizi na wewe atakuita mwizi. Yani mwenzako wenzetu huko nyuma walijichafua. Kwa sote si waga tunaonekana tu bawambaka babo. Kwa nakuwa kama mambo ya mimi katika neno mimi sipendagi kuambiwa ni ile ukikuwa utajua. Sasa yani nikikuwa nitajua bado wewe utaendelea kuwa mkubwa, yani utaendelea kuwa mkubwa kwangu tu hata nikikua. Kwa basi hata nikikua mimi nikijiona nimekua bado utaniambia ukikua utajua na mimi siwezi kukufikia. Kwa hiyo inakuwa ni ile kwamba ukikua utajua, yani ni bora mtu uniambie tu kwamba ili hicho kitu hata nikikua kiwe kinanisaidia kwenye ukuaji wangu, nijue hichi kitu ni makosa au hichi kitu kipo hivi, hichi kitu nikue na najua kuliko nikue kwanza ndo nijue hapa. Kwa hiyo nikikua kwanza ndo nijue hapa kwenye utoto nitafanya mengi mabaya ambayo wewe ungeniambia kwa kipindi kile labda nisingeyapitia.
Lakini tukiangalia hiyo changamoto tayari kwa baadhi ya wazee wetu hiyo ipo. Lakini kwako wewe sasa, kulingana na hizi changamoto na nyimbo ambayo pia umetuandalia, yapi ambayo unajifunza unatamani watu wengine pia wapate kujifunza kutoka kwako?
Ya mimi najifunza tu kwamba kuheshimu watu, kuwasikiliza, na pia mimi hakuna watu nawaheshimu sana kama mashabiki zangu. Nawaheshimu sana, pia najitahidi sana kuwasikiliza. Na pia najitahidi kwa pale ambako naona hawajaelewa kuwaelewesha. Kwa hicho ni kitu ambacho mimi nimejifunza sana, ni kuwasikiliza tu watu, kuwaheshimu watu.
Okay, sawa. Lakini tukiangalia melody ambayo umekuja nayo, tukiangalia tayari sasa hivi jina limepaa ndugu yangu, eh? Superstar tayari ndo huo umeanza kuja, tayari usio umeanza, umeshakuja. Labda tukiangalia melody ambazo unakuja nazo si melody ambazo kidogo tumezizoea. Labda target yako kubwa inakuwa ni ipi?
Ya nafikiri mwimbaji mzuri ni yule anayekuja na kitu kipya, kitu ambacho watu wakikisikia wasikie kabisa kuna ladha nyingine mpya inakuja katika masikio yao, na hicho ndo kitu kikubwa ambacho sana naona kama kimenisaidia, na namshukuru Mungu sana kwa hii huduma yangu amenipatia hicho kitu, kwa sababu ya ukienda kwa njia ya mwingine, yani watu ule mziki wanaujua kwamba fulani anafanyaga hivi, kwaona wewe ukipita pale pale watakuwa yani kile kitu kitakuwa sio kigeni katika masikio yao, hawatojisikia sana kukusikia kwa sababu hawatomwacha mwenye mziki wake afu waje wakusikie wewe ambaye unamuigia. Hapana. Kwa Mungu tu ni neema yake tu anakuambia je yako itakuwa ni hii. Sasa ni watu kujivuruga, lakini mimi namshukuru Mungu nimekuja na kitu kipya na watu wamekielewa.
Okay, sawa. Lakini tukiangalia moja kati ya wasanii au msanii ambaye Alianza kukusapoti toka mwanzo ni Dikirili. Labda kuna uhusiano gani ambao upo kati yako na Dikirili?
Ya, nafikiri Diki tu ni brother ambaye anapenda sana mziki mzuri. Nafikiri kama mnafuatiliaga status zake ambao ana namba yake ya WhatsApp. Ni mtu ambaye anapenda sana kuandika ukifanya vizuri tutakusupport. Na ni kweli kwamba mtu huwezi kufanya kibaya afu ukasapotiwa. Yaani mtu asapoti maovu haiwezekani. Kwa Diki tu ni brother ambaye kwa kila mtu atakayefanya vizuri ni mtu ambaye waga anatoa support.
Okay, sawa. Labda ulivyoenda kumsikilizisha kazi, ulitegemea atakupa mapokezi mazuri the way ulivyokuwa umeandaa kazi yako?
Mimi nafikiri mimi sijawahi kwenda kumsikilizisha Diki au msanii yoyote hapa, ni kazi yangu. Sijawahi kweli. Yaani sijawahi kwenda kumwambia brother kuna kazi hapa nataka nifanye afu angalia nataka itoke niangalizie kwanza hapa. Sijawahi, bali namshukuru Mungu kazi nikitoa watu wanazikubali. Mimi watu ambao wanasikiaga sana kazi zangu na sijazitoa ni washikaji tu, brother manager wangu, vitu kama hivyo. Ndio watu wanaosikia kazi na haijatoka, na pia wananisaidia kwa kile ambacho nimekosea, hapa ungefanya hivi, hapa ungefanya hivi. Kwa kidogo chetu tu tunasaidiana hivyo hivyo.
Labda kwa namna ambavyo unavyotathmini, unavyoangalia wasanii wa nyimbo za kidunia wanavyokupa support sana, moyoni mwako kwanza unakuwa unajifeel kitu gani?
Ya, nakuwa najifili kwamba ni upendo tu, na tukiendelea na hii tabia inakuwa kidogo ni vizuri. Ila kinachonishangaza ni kwamba nasapotiwa sana na watu wa dunia kuliko watu wa gospel wenzangu. Kwa ni Mungu tu yaani iko hivyo.
Sasa labda unahisi kwa nini wana gospel wenzako hawakusapoti sana katika swala la muziki wako?
Sio kwamba wanisapoti sana, lakini wananisapoti kidogo kwa yani, lakini idadi kubwa ya wanaonisapoti na wanaonisapoti kwa ukubwa sana ni watu wa Bongo Flava ambao ni kama wakina Brother Diki, wakina Nyago Man. Nafikiri mshawahi kuona challenge ya Nyago, mshawahi kuona challenge ya Diki, wakina Brother Luxman wananishauri mengi sana, dogo fanya hivi fanya hivi. Kwa ni tofauti sana na watu wa gospel wanavyonisupport. Watu wa gospel unaweza nikamtumia link akaweka status, hapo hivyo amenisupport. Kwa inakuwa iko hivyo na maongera ongera, umefanya kazi nzuri, tu kama hivyo. Lakini wale majamaa ni watu ambao wananisupport kwa ukubwa na kunipa moyo na nikaona kabisa na mimi nafanya kazi.
Au ni kwa sababu unapita kwenye melodi zao ambazo wenyewe umezizoea nini?
Siwezi kujua basi watu ndo wanajua kama napita kwao au niko kivyangu.
Yeah, unajua kwa sababu gani nakwambia hivi? Kwa sababu tukiangalia wana gospel wengi wanakuwa wana melodi zao ambazo pia tumezizoea. Lakini kwako wewe umekuja tofauti, melodi yako hata mtu wa Bongo Flava anaweza akasikia nyimbo yako na akaicheza pia. Labda ndio maana napelekea wana gospel wenzako wasikupe support.
Mimi siwezi kujua kwa mtazamo wao, siwezi kujua kwa sababu ya mimi hii hapa nafanya ni huduma, na pia katika huduma kuna ubuni. Unajua kwa Mungu ndio mweza yote. Na hatuwezi kukaa tu tukaona huu mziki hapa tunaofanya ni wa kawaida. Kwa lazima tu Mungu ndo anakupa uwezo wa kujua kabisa hichi kitu ni kizuri. Na sisi ndo ambao tumewekwa kama watu wa kuja kuitangaza Injili. Sasa ili Injili ifike kwa watu wote, unatakiwa kwanza uimbe ambavyo watasikia watu wote. Ndio Injili itawafikia watu wote. Kwa sababu ukiimba kama tu tunavyoimbaga kanisani nini, tutakusikia tu sisi watu wa kanisani, sisi watu wa gospel, tutakusikia tu. Yaani hautoweza kuwafuta wengine kwa Mungu kwa sababu ya hawataki hata kusikia unavyofanya. Lakini ukitaka kusambaza mziki, unafanya kitu ambacho watu wote wanasikia. Kuna wengine ambao utawashawishi watakuja. Lakini ukifanya huu tu wa kwetu si wa gospel tunakuwa gap. Yaani ni kitu ambacho utakuwa umesimama sehemu ambayo hautangazi injili, unakuwa unasifu tu. Sasa Mungu ametuita tuwalete wengine kwake na tumsifu na tumwabudu. Sasa wewe ukiacha hicho kipengele cha kumleta mwingine kwake, yani sawa sawa wewe, yani ndo wanasemaga sijui nini. Ni ndo sisi wanatuitaga ni watumishi wa Mungu, Na hivyo hivyo ni watumishi wa Mungu. Sasa ukiachana na utumishi, kuna yule mtoto wa mtumishi.
Sasa mtoto wa mtumishi hawezi kutumika. Si anajua babake anatumika, kwa lazima atatulia tu hivi. Anafatafata tu ule mikono wa babake, anafanyaga hivi au mama yake. Lakini anakuwa hatumiki. Sasa mtumishi ndo yule ambaye unakuta anafajia, anafanya nini, anatoa uchafu, anadeki, anapanga vitu vizuri. Lakini mtoto wa mtumishi hata atakaa tu pale tu ndani, labda mama yake amtume kisu akachukue. Unaona? Kwa utofauti unakuwa kwamba tuwe watumishi, tusiwe watoto wa watumishi. Kwa sababu tunafanya hivyo inakuwa kama ni watoto wa watumishi, yani tunarizika na tunaimbaga hivi au tunarizika na watu ambao tuko nao. Abati Mungu anataka tuwalete wengi sana kwake. Kwa tukifanya vile vya kurizika kwamba nafanya hii nyimbo kanisa tu fulani ndo linisikie, hapo tunakuwa tuwalete watu wa Mungu. Na nyimbo zetu sana unakuta nyimbo kabisa unaambia mtu okoka au unamwambia mtu sijui nini na nini, lakini namna unayoipeleka ile nyimbo kwa watu, kuna mtu ambaye kama kwa mfano mtu ambaye ni muuni, labda ni jamaa tu ambaye hatakagi hata kusikia mambo ya nani, anakuwa hataki kukusikia, lakini kwa namna ukimpelekea huo wimbo ikiwa na melody fulani, sijui maneno fulani, lakini kweli haya maisha nayo yaishi sio vizuri, natakiwa niishi hivi. Kwa ni kitu tu ambacho niliona labda kinaweza kikasaidia kwa njia nyingine, lakini ndo sijui kama nakosea au napatia, wakubwa wataniambia.
Labda tutegemee kwa kazi nyingine inayokuja melody zitakuwa ni hizi hizi au kutakuwa mabadiliko mengine?
Nafikiri msanii waga akaagi sehemu moja. Kwa lazima tu kuna vitu vitabadilika, lakini pia ladha ndo zitakuwa tofauti tofauti. Nafikiri hapa hivi sasa hivi nishatoa ladha tatu. Kuna nisinge kuwepo, watu walisikia na wakaipokea kivingine, na ina mashabiki zake ambao wao mashabiki zake sasa wanisinge kuwepo ni mashabiki zangu mimi ambao wanaipenda sana nisinge kuwepo kuliko nyimbo zingine. Tukachana nisinge kuwepo, ikaja Miliki, watu tena wakasikia ladha nyingine. Sasa hivi imekuja watu. Kwa Mungu tu ataleta vitu vingine vikubwa.
Okay, sawa. Lakini swali la uchokozi, ningetamani kujua kitu kimoja. Ikitokea mtu wa Bongo Flava ametamani kufanya remix ya wimbo wetu huu wa Watu, labda kitu gani ambacho unaweza ukatamani wakifanye kwenye swala la remix? Itakuwa ni halali mtu wa Bongo Flava kufanya remix na mtu wa gospel?
Ya, wanakaribishwa waje tufanye kazi. Waje tufanye kazi.
Labda kwa nini unamkaribisha mtu wa Bongo Flava aje afanye remix na wewe?
Ya, nafikiri hapa tunafanya ni huduma, na mpaka mtu ajisikie kuja kufanya na wewe, mtu ambaye unafanya injili, but ni kitu ambacho kimemgusa. Na kuna kitu kimeingia ndani yake, kuna kweli na mimi naweza nikachangia hata kwenye hii nyimbo, itakuwa ni vizuri. Anaendelea na yeye kupush, but kuna kitu kishajijenga akilini mwake. Yeah.
Okay, sawa. Lakini tukiangalia wana gospel wamekuwa ni wengi, labda maneno ni yapi ambao unakutana nayo kwa wana gospel wenzako dhidi ya hii kazi yako ambayo umeiachia?
Nafikiri maneno ambayo nakutana nayo kwa wakubwa zangu wachache wananishauri sana. Wananishauri dogo, anatakiwa kufanya hivi, anatakiwa uwe unaishi hivi, anatakiwa iwe hivi, msanii anatakiwa kuwa hivi hivi na hivi. Na kwa wale wenzetu na mimi wale machipukizi underground, kuna ambao pia mimi nawasaidia ushauri, tunasaidiana kwa hiki na kile, na pongezi tu za hapa na pale.
Okay, sawa. Lakini kuna hii status ambayo mimi nimeiona hapa, nadhani umeiposti kwenye posti zako status WhatsApp, na kuna inasema kwamba Dison kuleta mapinduzi ya Gospel Camp is back to back. Hii inakuwa na maana gani na ni nani aliye create posti kama hii?
Nafikiri hiyo hapo ni sijui ni TV, sijui ni media, ndio ambao wamepost hiyo hapo.
Lakini tumeona pembeni una mtu ambaye upo naye, ni Divoice au?
Au hiyo ni Divoice, yeah.
Ilikuwaje labda?
Katika harakati za kukutana na jamaa Divoice, brother huyo tulikutana naye ilikuwa ni Kigoma nafikiri. Sasa kipindi hicho hapo mimi sijaingia sana kwenye gospel. Kipindi hicho mimi nilikuwa nafanya kazi bar. Nilikuwa nafanya kazi bar. Bar fulani inaitwa Nyumbani Paki. Wanaoendaga sana Kigoma wanaijua, ipo barabarani karibu na hospitali ya nani pa ya Maweni. Nilikuwa nafanya kazi Nyumbani Paki pale, nilikuwa napiga music ya DJ and drums. Kwa sababu mimi nilikuwa napiga drum. Kwa Walikujaga pale na kina Pateni sijui na nani, nafikiri na brother Nyago, na pia kipindi hicho aliendaga zamani sana kidogo. Aliendaga na tukawa tunafanya pale music, wakaja na show, wakafanya show pale ko. Ikatokea tu nikaomba picha, tukapiga, mambo mengine yakaenda kwa.
Mimi nikafikiri na yeye tayari kaishaona track na kaamua kusupport na kutoa maneno kama haya.
Nafikiri hicho kilikuwa ni kipindi. Kwanza hata akiona hata kazi zangu hawezi kujua kama ashawahi kupigaga picha na mimi.
Kwa hiyo tuseme mawasiliano alikuwa hayapo kabisa mpaka sasa hivi.
Mawasiliano yalikuwa hayapo. Nafikiri aliishia pale pale, lakini alinipa namba ya meneja wake. But alinisikilizaga kidogo, nikamwambia basi mimi nafanya gospel. Hapa tumekuja tu hivyo hivyo, harakati za njaa nini ya utafutaji. Nafanya gospel, akanisikia, hey, imba kidogo nikusikie. Kaimba pale akanisikia. Afu akanipa namba ya meneja wake. Lakini nafikiri ambaye kidogo naweza nikasema kwa njia nyingine alinikatisha tamaa ni meneja wake, kwa sababu akaniambia wewe mpigie tu meneja asubuhi hapo afu mtanani afu atakwambia tulipo kwenye hoteli tulipofikia, afu utakuja asubuhi. Mwambia hapo, nikachukua namba ya meneja asubuhi, mpigia meneja ashiki simu, namtumia SMS ajibu, ikapita hivyo.
Labda wewe lengo lako lilikuwa ni lipi? Je, ulikuwa tayari unataka uzamie kwenye Bongo Flava au vipi?
Nafikiri mimi nilitaka tu msaada, na mimi nafikiri nilipresent kitu ninachokifanya, nikamwambia kabisa nafanya gospel. Na nafikiri sio, nafikiri kuna jamaa ametoka hapa, brother yangu anaitwa huyu nani huyu nani huyu ameza sasa hivi meneja yake sijui ni meneja yake sijui ndo boss Kusa Godfrey. Si Kusa anaimba Bongo Flava, lakini Godfrey bado amebaki tu kwenye gospel na bado Kusa ndo uongozi wake. Kwa na mimi nafikiri ingekuwa kama hivyo hivyo tu.
Sawa. Labda ni kitu gani ambacho unaweza kuwapa ushauri mashabiki zako na vijana wenzako ambao wanakutazama na wanapenda pia kazi zako ambazo unazozifanya?
Ya mimi nitawaambia tu kwamba tuzidi kupambana, tuzidi kushirikiana katika kazi, ya tusichukiane. Yaani wivu wivu hizi ambazo zisizokuwa na maana tuachane nazo. Na tufanye kazi tu kwa bidii, tusitarajie kukusaidiwa kama hatufanyi kazi. But mtu unasaidiwa, watu wanaona bidii yako, wanaona unavyopambana. Na tusiwe sana tunatoa kazi au tunatoa nyimbo kwa sababu unatarajia fulani tu akiniweka status ndio moyo wangu unatulia, fulani akinisupport kwa njia fulani ndio naona nimesapotiwa sana. Hapana. But mashabiki zetu wapo na wanatupenda sana, na imani tutafika tu kwa nguvu yao. Yeah. Tusitegemee wakubwa kutusapoti na wakati wenyewe hawataki kutusapoti. Tupambane tu, naamini tutafika, si wenyewe. Yeah.
Sana, mimi nimeshukuru sana kwa kampani yako. Bwana, mimi niseme kwa leo acha tuishie hapo. Hiyo ni Dison, nadhani mwenyewe ameongea kwake, nadhani umeasikia na pia umejifunza mengi zaidi. Bila kusahau kwenye mic si mwingine the next MVP in Tanzania, you can call me M Bwana KA0925, na nyuma ya kamera si mwingine nipo na KZ Creative. Kama utakuwa hujasubscribe basi hakikisha umesubscribe, umeshare, like na kucomment ili wa kwanza kupata taarifa zetu zaidi. Ciao.
ISTV.